Nataka niambie watu, ile rally yenye ilikuwa pale Western kutoka Friday, Saturday, Sunday, ile ilikuwa rally ya Sifuna, alikuwa anaenda kutembelea watu wa kwao. Ile rally imetangazwa kama Linda Mwananchi wanaenda. Ile ilikuwa tu baadhi ya watu wa Western walikuwa mnaenda pale. Kwa sababu ile rally tulikuwa nayo ile ilikuwa Trans Nzoia na Bungoma, tulikuwa sisi wote. Na wakina Babu Owino na James Aggrey Orengo walikuwa wameenda kutengeneza ground venye wageni wataingia. Mambo ya kusema Sifuna na Babu Owino wamekosana, hiyo ni yako. Na kama mnangojea watakosana, hiyo ni ndoto. Hii inaenda hadi mwisho. Kwa sababu Babu Owino na Sifuna ni watu wametoka mbali, ni kama mandugu. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, nimesikia hapa watu wanasema two term, two term iko sawa, one term iko sawa.
Yeah.
Kila mtu asukume tu kamba yake na mwingine pia asukume yake. Lakini kitu lazima ujiulize, na hii one term yangu inanisaidia, na hii two term yangu inanisaidia, na zile kazi za Ruto alitupromise ziko, amedeliver ama hajadeliver? Na wao watu wanasema one term pia amedeliver. Tusipige tu siasa, tunapiga tu one term na kuna ile kazi ya watu wamefanya. Mimi nasikia wakisema affordable house. Mimi nataka niulize hapa Jacaranda, kuna mtu mwenye ashaingia kwa hiyo affordable house anaishi? Anaishi?
Mzazi wangu ameingia.
Eh?
Mimi wa two term, mzazi wangu ameingia.
Babaka kuna affordable house?
Ameingia kwa affordable house.
Ene walo hili. Mimi nataka niulize swali lingine. Wewe mwenye uko hapa Jacaranda, two term unapiga mzuri. Wewe uko na kazi? Na hapa Jacaranda kwetu hapa tumepiga siasa miaka nenda miaka rudi. Na hapa ndio watu wanashikwanga. Kuna mtu mwenye ako kwa serikali ameandikwa kazi, na kuna hata brother yake mwenye amepatiwa kazi ya polisi, na kuna mwenye amepatiwa kazi ya jeshi, kwa sababu hizi maslot zinakujanga kila siku. Sijaiona wakichukua hata mtu mmoja ama watu wawili, lakini bado sisi tunasema tu one term, one term, two term, na kuna kitu tuna benefit nayo. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, mnasema Sifuna bado ni mtoto mdogo. Mr. Speaker, uongozi hata wewe wakati unagrow kwa boma yenu wanaangalianga mienendo zako. Kama wewe ni jangili utapatiwa uongozi aje? Kama wewe ni sangwenye, wewe ni mwizi, wewe unafanya vitu mbaya mbaya, hata nani anaweza kusikiza kwa boma yenu? Sifuna, nilisikia watu wakisema Sifuna alisimama huko kwa akaanguka. Mungu ndiye anapangianga maisha ya mtu. Sifuna alianguka pale, Raila Amolo Odinga akakuja kama mentor. Akafuata mienendo ya Raila Amolo Odinga. Ndio Sifuna ameanza kukua na nyota. Sasa saa hii ni wakati yetu pia. Saa hii watu wengi wanasema kama si Sifuna ni Ruto, kama si Sifuna ni Ruto. Mama sijasikia pale anasema kama si Ruto ni Gachagua ama kama si Ruto ni Kalonzo. Sijasikia pale wanasema kama si Ruto ni Matiang'i. Nasikia ni Ruto. Mimi acha ladies wa Tonga. Mimi sasa acha niwaambie kitu moja. Sisi kitu tunajua, mtu mwenye anaweza fanya Ruto atingike ni wewe tu Sifuna. Mtu mwenye anaweza fanya tu Ruto atoke jasho ni huyo Sifuna tu, kwa sababu wao ni wamebaki sioni. Nataka nikuulize swali, wewe unataka kitu na umejifungia kwa nyumba, nani atakupatia? Wewe unataka msichana, si utulie bro.
Order, order hapo nyuma.
Wewe unasema unataka msichana, wewe umeogopa kumkatia msichana, unajua je unamtaka, si lazima uende upatiwe. Hata kazi ukitaka kuapply, ukitaka kazi huwezi kaa kwa nyumba Mungu akuletee kazi. Lazima uende uapply, peleke CV yako, peleke makaratasi zako, ndio uangalie Kidero ametosha hii kazi. Kama hajatosha umwambie huyu hajatosha. Sifuna ameshachoka, anajituma. Na unapata Mluya wake tu. Amsupport yeye ndo anampiga, na huyu Mluya anateseka kushinda watu wote. Na mimi nawaambia Waluya wenye wanapiga Sifuna hapa, ukiona mtu kama Okolomani, Okoloma si Mluya, mama yake alienda na mimba Western Kenya akamzaa na akamwanza Wanjala. Ukiona mtu kama Dennis Wanjala, huyo jamaa mamake alishika mimba huko Kongo, ndio kwa sababu unaona ni mfupi. Order. Ndio kwa sababu ni mfupi. Mama yake akakuja akazaa na yeye, baba yake akaweka tu utamu, ndio akaitwa Wanjala. Ule si Mluya. Ukipata mtu mwingine anaitwanga hapo, huyo mwalimu Asamba. Asamba ni mtu mwenye anaitwa Asamba. Ule mtu aliiba mashamba huko Uganda na akaletwa hapa Western. Asamba si Mluya. Sikia Asamba, Asamba ni jina gani? Hiyo si basi inabeba watu kupeleka watu Uganda. Mimi nataka niwaambie nikimalizia. Sisi tunaenda Homa Bay. Mimi nataka niambie watu Homa Bay. Wacha niwaambie kitu iko hapa. Wakati wanasiasa wanaenda kwa kaunti fulani, kuna vijana lazima wakule kwa wanasiasa. Sasa ile pressure ya goons lazima ikuwe tu. Wewe unataka wale goons wasikule wapi?
Lazima Wanga wapatie pesa kwa na wapatia, wacha kule pesa ya Wanga ya kile, ile ya Linda Mwananchi pia ikikuja wakule. Ndio wale pia wajilee. Na nataka niwaambie hata mkatae mkubali, rally itafanyika. Wewe kama unajua ni guni, kuja tu ujichimbie kaburi yako uzikwe. Hakuna shida. Wewe utakufa tu. Homa Bay tunaenda, mimi kwanza natoka kesho. Mimi huwezi nitishie nisiende kwetu. Ungekuwa nitishie nisiende Ukambani hapa naweza kosa kwenda. Lakini Luo Nyanza nitaenda. Kwa sababu ukiniua utakuwa umeua Kidero Jasuba, utakuwa umeua Maina, utakuwa umeua Uzuri.
Jasuba.
Ukiniua mimi nitapelekwa kwa ile mochari ya Kirindo iko tu pale karibu, ama nipelekwe pale Homa Bay.
Manyata.
Na nipelekwe tu pale, sitasumbua watu kupiga hapa dukuduku. Wao watakuja tu kama wamevaa manguo zao safi, mwanizike. Mtakuwa mmeua Jaluo mwenzenyu. Mtakuwa mmeua Mkamba. Mimi nataka niwaambie jamii yetu, tukue siasa kama ya wale kabila zingine. Siasa, kila mtu ako na freedom ya kuuza siasa yake. Na wewe kama kwa nini wewe kama wewe ni governor ama MP ama MCA ama women rep unakataa mtu asikuje kwa kaunti yako auze sera yake, which means wewe kuna kitu unaficha, utaki watu wajue, which means hujadeliver. Kama umedeliver, uko na ruhusa ya kupatia mtu kuja kuuza sera yake.
Order, order hapo nyuma. Order, one time, order.
Mimi nataka niambie Gladys Wanga, wewe umesema umechapa kazi, wacha tukuje tuone kazi zenye umechapa hizo. Usikataze watu wasikuje Homa Bay. Na Homa Bay si ya kwako, hata wewe ni mkaaji wa Homa Bay.
Wanga!
Sasa tukiamua tunakufukuza rudi Kisumu, wewe ni mkaaji wa Homa Bay.
Wadagi!
Wewe si wa Homa Bay, wewe ni wa kuletwa. Sasa hii Wanga akisema amechoka na wewe urudi, utakuwa unaitwa bibi wa Homa Bay. Wanga ataoa bibi mwingine. Mimi nataka niwaambie Nyawang'aya, Homa Bay si ya kwako, Homa Bay ni yetu.
Wadagi!
Asanteni.
Asante.
Asante.